Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe mwenzangu. Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata.
Hujambo na karibu mtazamaji popote pale unapoitegea na kuitazama KBC Channel 1 Kuzacha. Ndani ya Kuzacha ukitaka habari utazipata, ukitaka uchambuzi wa magazeti utaupata, na ukitaka mjadala pia upo, na mapishi pia hayajawekwa kando, ndio haya. Na leo katika mapishi yetu basi tunaandaa ama tunatayarisha burgers. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tunaweka jiko kando na tunatumia tu vifaa ambavyo tayari viko tayari, yani dry ingredients ambazo ziko tayari. Kutayarisha burger ambayo tutatayarisha burger ya tuna, utahitaji tuna. Huu ni tuna wa mkebe, yani ni samaki wa mkebe. Utahitaji saladi, lettuce, vile vile tomato, utahitaji vinegar ama siki, chumvi kuongeza ladha tamu zaidi. Na hizi hapa ni tomato na hiyo lettuce. Hizi nishazitayarisha kabisa, yani tayari nimerahisisha kazi. Kwanza kabisa tutamchukua huyu samaki wetu, tuna wetu, tutamtia chumvi kidogo kidogo tu. Vile vile tutamtia siki kidogo, kisha tutamtoa toa hivi, manake iko madonge madonge. Ndio hiyo madonge madonge yametoka. Sasa iko tayari kutumika. Moja kwa moja tutachukua mikate yetu ya burger, tutaikata. Sasa tutachukua saladi yetu, tutaitandaza vizuri hapa kwenye mkate wetu wa burger. Kisha tutachukua tuna fish wetu, tutamweka hapa hivi, tutampambia na tomato. Kisha kutia nyanya zetu, utatia tena tuna kidogo, utaongezea salad, utaongezea na nyanya, kisha utatia na mustard cream, ama ukipenda unaweza kutia cheese. Unarudilia vile vile, unatandaza salad, unatia tuna, unapambia kwa tomato, unaongezea tena tuna, kisha unapambia kwa mustard.
Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe mwenzangu. Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe mwenzangu. Ino ngoma ya leo, ashemeji usilete matata, kiuno kina mwenyewe mwenzangu. Ino ngoma ya leo,
Kumaliza kutengeneza burger zako, ndivyo hivyo basi burger ziko tayari. Siku hii ya leo tumeweka makaa kando, tumeweka moto kando, tumeweka mafuta kando, tumetumia tu dry ingredients, yani ni ready made ingredients. Mikate ya buns, nyanya, tuna fish ambaye yuko tayari, pamoja na saladi ama ukipenda lettuce, na vile vile tumetumia vinegar ama ukipenda siki na chumvi kuongezea ladha tamu zaidi. Tumezichanganya na sasa burger zetu ziko tayari. Ni vyema basi ukiwa pale nyumbani uweze kujaribu burger yako ya tuna, manake mara nyingine huwa ni nafuu kwako wewe pale nyumbani, mama ama mlezi yule, unaweka makaa kando, gesi kando, mikarango kando, unajienjoy tu na vitu simple pale nyumbani. Basi na wewe unaweza kujaribu tuna burger na bila shaka watoto na familia yako itapendelea. Kutoka kwangu Aisha binti Sagaf, sina la ziada. Hata mimi nataka nionje hii tuna burger. Tukutane mimi na wewe Mola atakaporidhia.
Ino ngoma ya leo.